Kumekuwa pia na matukio haya ya ajali ambazo kwa kweli hizi nataka nisemee tu katika maeneo yanayofanyika ujenzi. Jana pia tumepoteza mtu mwingine fundi ujenzi anaitwa Bakari Rajabu Mtanga. Huyu naye alikuwa anajenga jengo kule Chumbuni. Alikuwa anajenga jengo kule Kombeni kule Magharibi. Kwa bahati mbaya wakati anajenga kuna shimo lilichimbwa pale kwenye ujenzi, likawa limefunikwa kwa bati, akadondoka akadondoka kwenye shimo akazama ndani akafa shimo lile. Lakini tulishapata tukio kama hili kule Mtoni. Kwa hiyo tunaona kwamba kwenye site hizi za ujenzi nazo, kama ambavyo nasema kwenye fukwe hizi, site za ujenzi nazo lazima tufuate kanuni. Wenzetu wale wa CRB wale wanaoshughulika na makampuni ya ujenzi wana kanuni zao na taratibu zao za kuhakikisha kwamba site inapokuwepo kuna mambo ya kiusalama ambayo lazima hatua zichukuliwe. Yale mashimo yanayochimbwa hivyo pale Mtoni ilikuwa ni msikitini, msikiti unajengwa, mtoto wa miaka 11 akaja pale naye akazama. Kwa hivyo vifo ambavyo vinatokana na mambo ambayo ni ya kawaida kawaida ya bahati mbaya vinataka kuzidi hapa kwenye mkoa wetu, na hivi vyote hivi vinataka umakini. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi kwamba tunapokuwa kwenye maeneo ambayo hata kwenye mabarabara tu haya watu wengi wanapata ajali kwa sababu tu ya kutokujali sana. Kutokujali sana kunafanya watu wetu wengi sana wanapoteza maisha.